Tarehe 30 tuna kongamano letu linaitwa Vitumbua Festival. Vitumbua Festival, lengo na nia ya umoja wetu UMALITA ni kuhakikisha tunampandisha thamani yule mchoma vitumbua wa mkoa wa Dar es Salaam. Tutafanya mashindano ya kuchoma vitumbua ambapo tutashiriki wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam. Tutakuwa na Kigamboni, tutakuwa na Kinondoni, Temeke, Ilala na Ubungo. Watashiriki kwa ajili ya hayo mashindano, na mshindi wa kwanza, kwa sababu kila mashindano kuna kuwaga na mshindi. Mshindi wa kwanza tumeshamtafutia mahala pa kwenda kupika vitumbua vyake na tutampa kiasi cha fedha, na mshindi wa pili atapata kiasi cha fedha, lakini hatolingana na mshindi wa kwanza, na mshindi wa tatu atapata kiasi cha fedha. Lakini mshindi wa kwanza pia atapata kiwanja na zawadi kede wa kede. Kwa hiyo basi nichukue nafasi hii kuwakaribisha wachoma vitumbua wote wa mkoa wa Dar es Salaam ambao hatujawafikia. Tarehe 30 pale Mnazi Mmoja wahudhurie kwa wingi. Inawezekana ikawa bahati yako wewe uliyepo nyumbani, bahati hii isikupite. Tunakukaribisha sana saa 12 ufike kwenye viwanja vyetu vya Mnazi Mmoja ili uweze kushiriki tukio letu kubwa ambalo tunaenda kumpa thamani mchoma vitumbua. Mchoma vitumbua, kwa nini tunaenda kumpa thamani na sio wachoma miogo, wakanga mandazi? Kuna bites nyingi sana. Vitumbua ndo asili yetu sisi wa Tanzania. Tunapoongelea vitumbua, vitumbua vile vinawezekana kuna mtu amesoma kupitia vitumbua, anafanya kazi kupitia vile vitumbua. Vitumbua ndo kitafunio chetu sisi asilia. Na hawa wachoma vitumbua wengi wamesaulika sana. Na wanapata athari nyingi sana. Katika athari wanazozipata mimi nazijua, athari ya moshi ule wa mafuta, athari ya moto na athari ya bei. Hata vitu vingepanda vipi, bado mama lishe huyu mchoma vitumbua, vitumbua vyake anaviuza 200, kuna wengine wanauza mpaka shilingi 100. Hata vitu vingepanda vipi. Kuna kipindi hapa katikati mafuta yalipanda sana, sukari ilipanda sana, lakini huyu mama lishe mchoma vitumbua aliendelea kuuza bei ya hasara. Unakuta mchoma vitumbua anauza, anapika kilo 10, faida yake ni shilingi 10,000 faida kwa zile kilo 10. Nini maana yake? Maana yake bei inakuwa iko chini. Lakini sisi kama UMALITA tunaenda kupandisha thamani huyu mchoma vitumbua. Anahama kutumia mkaa, tunaenda kufanya atumie nishati safi. Na tuna mamalishe takriban 500 ambao tumeshawagawia nishati safi huko mtaani, wanaendelea kupika vitumbua vyao kutumia nishati safi.
Naitwa Joha Juliet Madata, ni katibu taifa UMALITA. Niko hapa kuwapa taarifa rasmi kuhusu sherehe ya Vitumbua Festival itakayofanyika tarehe 30 Julai 2026. Mwaka huu tumeamua kubadilisha jinsi tunavyopika vitumbua. Vitumbua vitapikwa kwa nishati safi ya kupikia ili kutunza afya, lakini kupunguza madhara kwa mazingira. Hii ni mara ya kwanza kwa UMALITA kufanya Vitumbua Festival. Kwa hiyo tumefanya kwa sababu tunajua kuwa kuna athari kubwa ya kutumia kuni na mkaa. Kwa hiyo kwa kutumia nishati safi ya kupikia tunaenda kupunguza uzalishaji wa carbon na kulinda hewa safi tunayopumua. Kama ilivyo ada kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ni kinara wa nishati safi, tunatoa shukrani kwake, lakini sisi kama wahamasishaji wa nishati ya kupikia na tumepata tuzo ofisi ya makamu wa rais, tunaenda kulionyesha hili kwa vitendo kwa kuhakikisha hawa wachoma vitumbua wote ambao wanashiriki kesho kwenye kongamano letu la Vitumbua Festival watapika na kutumia nishati safi. Pia kwenye kongamano hili ambalo ni la Vitumbua Festival kutakuwa na vitu mbalimbali, sio tu mashindano. Mama lishe na baba lishe watapimwa afya na kupata vyeti vya afya. Kutakuwa na wadhamini au wadau ambao tunashirikiana nao, watakuwepo pale kutoa elimu mbalimbali kwa baba na mama lishe, lakini pia baba na mama lishe watapata nafasi ya kujisajili Kwenye mfumo wetu rasmi.
Mimi naitwa Jema Asmani Selemani Mdoka, mchoma maarufu sana vitumbua na miaka karibia 20, niko Ubungo Riverside. Nachoma vitumbua kwa mazingira magumu kidogo au sana. Nachoma vitumbua kwa changamoto kubwa ni bei. Kwa sababu nachoma vitumbua kishakubalika ni ina maana kina thamani, lakini kwangu mimi anachukua 200, anataka vitumbua 500, 1000 mpaka 800, itegemea na kikao chake jinsi kilivyo. Lakini aongezi bei, bei ni ile ile 200. Ukiangalia umenunua mafuta utakuta lita 6 au lita 7, kwa sababu inategemea na oda. Na changamoto nyingine mkaa, mchele, apigii mahesabu yale, na kutokana na nini utakuta wewe unapata matatizo makubwa, yeye anakuja kuchukua kirahisi tu. Hata umwambie chukua kwa 500 anakuambia hapana. Hilo ni tatizo kubwa, tunaumia sana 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 wafanyabiashara wa vitumbua. Na vitumbua vinapendwa sana, sio masiara. Kwa sababu mimi hapa ninapokuambia oda ishaingia. Na ananiambia kabisa usipochoma niambie kabisa, kwa sababu bila vitumbua viendi na achukui sehemu yoyote. Ina maana vya kwangu vina thamani, lakini thamani yangu inapotea kutokana na wale wanayechukua wanatuumiza. Sasa naomba na nashukuru sana walivyojitokeza. Nikatoka chini kapeti nikawa sasa hivi niko hivi nafurahi sana sana sana, tena naombea dua hiyo Alhamisi niwepo, na naomba Mwenyezi Mungu alisimamie niwe yani chache, yani naumia sana mpaka wenyewe yani wanayechukua kwa oda sema sasa hivi vitumbua hivi nitaenda kuchukua kwa, lakini tunaumia wachoma vitumbua hatutambuliki. Kuanzia sasa hivi wachoma vitumbua tuko nyuma tena, tuko mbele. Vitumbua safi.
Mimi naitwa Mariamu Shaha Mchechele, mwenyeji wa Tandika, kwa jina lingine Temeke. Ni mchoma maarufu vitumbua sana, na miaka karibu 25. Lakini miaka 25 hiyo utakuja kuona sina chochote wala lolote. Kinachotuua sisi, bei ya vitumbua ni iko chini mno, hata ukifukutaje unyanyuki. Tulikuwa hatujaletewa hiyo gesi wala tulikuwa tuelewi tufanyeje mpaka gesi ilipike. Kwa sasa hivi tumeshaletewa, tunapikia humo katika gesi. Wazidishe kutugea kipaumbele wauzaji, na watupende kama watupambe kama walivyotupamba mwanzo, na wawe na moyo mmoja wa kutupenda kusema kweli. Kwa maana ile kutuletea jiko ni upendo. Mwanao mwenyewe hakupendi, anatokea mtoto wa mwenzako anakupenda, unakosa kushukuru. Hiyo moja kwa moja unashukuru sana.
Kwa majina naitwa Rashidi Mkude Higiro, alimaarufu sana Mkude. Nipo sokoni Mabibo, ni mfanyabiashara wa vitumbua na babalishe na malishe. Kwa upande wangu mimi zaidi, kwanza nashukuru kwa support wanatugea chama chetu cha UMALITA, na nazidi kuwapongeza kwa kutuletea majiko na kutumia nishati safi, na imani kwa kutumia nishati safi hii vitumbua vyetu vitapanda thamani, kwa sababu kwanza vina ladha, vina kila kitu kinachostahili. Kwa hiyo sina la kuongea zaidi kwa zaidi kuwapongeza UMALITA uongozi wake na kampuni yote ya gesi inayotuletea sisi gesi kufanikisha malengo yetu. Zaidi kwenye hiyo gesi ningeomba tu tupunguzie gesi na vifaa vyake vyote zaidi vipunguziwe. Basi ningeomba serikali tuangalie mara mbili mbili, tupunguzie au kutufanyia angalau tupate wepesi. Mafuta yako juu, gesi iko juu, majiko yenyewe yako juu, yaani kwa kifupi vifaa vyote vipo juu na bei zetu zipo chini. Kwa hiyo ningependa tuangalie mara mbili serikali kwa kutupandishia bei ya angalau vitumbua au itupunguzie mahitaji ya vifaa.